Timu ya taifa Taifa Stars leo inatarajia kushuka dimbani ugenini kucheza dhidi ya Algeria katika mchezo wa mwisho wa kuwania kufuzu michuano ya Kombe la Mataifa Afrika AFCON itakayofanyika mwakani nchini Ivory Coast. Mchezo huo unatarajiwa kuchezwa uwanja wa Mei 1956 uliopo jijini Annaba, Algeria. Utaanza majira saa 4 usiku kwa saa za Afrika Mashariki, ambapo Taifa Stars inahitaji sare tu ili kufuzu AFCON kwa mara ya tatu baada ya kushiriki michuano hiyo mwaka 1982 na mwaka 2019. Taifa Stars iliyopo kundi G inashika nafasi ya pili baada ya kushuka dimbani mara tano na kukusanya pointi 7 huku Algeria wakiongoza kutokana na kukusanya pointi 15 zilizotokana na kushinda mechi zote. Wao tayari wamefuzu AFCON. Uganda wanafuatia nafasi ya tatu wakiwa na pointi 4 huku wakiwa na 2. Uganda na Nigeria nazo zinacheza leo. Maombi ya Watanzania ni kuona Taifa Stars haipotezi mbele ya Algeria ili kujihakikishia nafasi ya kufuzu AFCON bila kujali matokeo ya Uganda ambao wanaonekana kusubiri Taifa Stars iteleze ili yenyewe ipate nafasi hiyo. Kuelekea mchezo huo, kocha mkuu wa Taifa Stars Adel Amrouche amesema amewaandaa vijana wake kufanya vizuri ili kufikia malengo ya kushiriki AFCON.